Guys, Mama Gift is a scam.
We guys, mnaweza imagine Mama Gift ni scam. Yaani yule mama ako na mtoto mgonjwa ndiyo, but ameweka mtoto kwa facility fulani tu, anangoja yule mtoto afe ndo afanye mboka. Already ashafanya mboka ya kumpeleka, akakuja ametudanganya danganya hapa, anataka kupeleka mtoto India, amepewa 1.1, mboka imeivana. Sasa saa hii ameweka tu mtoto mahali tu, mtoto akufe, saa afanye mboka ya matanga. Imagine guys, Mama Gift ni scam. Hizo picha zote amekuwa akituma ni picha za scamming, ni picha za Google. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo pesa ni ya laana, hata itakusaidia.
We guys, nimeona Mama Gift amesema ana regret sana kuchangiwa na TikTokers kwa sababu some of them ni kama hawakukuwa na nia mzuri, and I'm like, what? Enyewe guys, for what has been happening, hata Mama Gift anaweza kasirika na aseme hivyo, mimi simublame. Lakini guys, acheni niwaambie, Mama Gift makosa kubwa alifanya ni gani? Huyo Gift ako na cerebral palsy, ako na chronic asthma, ako na cardiovascular diseases, ako na gastro issues, na huyo ni mtoto mdogo. Na TikTokers walitoka hapa wakaenda mpaka Embu. I think kwao ni Embu. Wakaenda kumchangishia ndio apate pesa ya kwenda wapi? India. Na before tuende mbali, Mwiti, wewe shida yako ni gani? Hebu tuambie shida yako ni gani kwa Mama Gift.
People should stop misquoting me. Guys, it was not about Baby Gift being sick. We all know Baby Gift is sick. The problem is about the mother's greed. Mama yake ndo ako greedy. Alidownload picha za internet ndo tumchangia haraka haraka. Tuweze kumchangia again and again and again. Yeah. So guys, don't misquote me.
Okay, so guys, mmesikia vile Mwiti amesema. But mimi kama mwanamke, wacheni niongee initoke. Maybe mama ya Gift aliona hiyo pesa yenye imebaki haitatosha hospitali na maybe haitamtoshelezea mahitaji yenye anataka kufanya ya mtoto. Akaona afadhali ya Google hizo picha azitumie ndio Wakenya wasikie ile nini wamchangie.
Guys, Mama Gift is a scam. Scam of the highest order. Guys, there is nothing enye mtaniambia enye itago against that. Because Karangu wa Muraya alikuwa anafanya nini India? Na walikuwa wamekatazwa. Guys, walikuja wamecon watu 1.1 million shillings kwa platform ya MC Chris. Mama Gift is a scam na anatumia picha za Google, and I'm wondering, MC Chris, unatumiwa picha za Google, how didn't you know that ni picha za Google unatumiwa? Lazima ufanye background check. This is so wrong, guys, in so many ways.
Lakini Wakenya wakamgeuka. Mimi actually sioni makosa ya Mama Gift. And again, mimi naona ni kama mama ya Gift, she was not supposed to take the pictures and the video. And again guys, ali apologize. Na bado watu wanaendelea na kupost mtoto wake at rest in peace.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu, Mama Gift, mimi nakuomba mbele ya Mungu. Hapana, sikia nikuombe, nakuomba mbele ya Mungu. Unajua ukweli ya kila kitu.
Wanaendelea na kumpost at rest in peace guys. So I'm like, what? Kwa nini wanafanya hivyo? Just because alidownload hiyo picha. Yaani hiyo picha ndio imeleta hizi dramas zote. Na kitu ingine, huyu Karangu, Githaiga na MC Chris na Mwiti ni nini sasa wanafaitia? How I wish tungeombea huyu mtoto. Nimewambia huyu mtoto ako na cardiovascular Diseases, ako na chronic asthma, ako na cerebral palsy na ako na gastro issues. Na hizo vitu zikiwa kwa mtoto, my friend, sio mchezo. Chronic asthma ni ile inakuanga imeingia mpaka kwa ribs. I've seen Mwiti akisema ati cerebral palsy haiponangi. Mimi nataka kuwaambia hivi. Hakuna ugonjwa hauponangi. Mungu wetu sio kama binadamu. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Na nataka kuwapea stori ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Imagine mpaka watu wakamtoka, mpaka kila mtu akamtoka, marafiki, watu wa familia, akabaki akiwa peke yake. Lakini aliposikia Yesu anapita, alisema, sitatumana, nitaenda mimi mwenyewe na nitashika uvindo wa pasi la Yesu, wa vazi la Yesu, na najua damu yangu itakauka. Mama Gift, kama utaona hii video, nina imani ya kwamba mtoto wako ataenda kupona in Jesus name. Sio binadamu huwa anaponya, ni Mungu huwa anakuponya, na ni Mungu alikupea huyo mtoto akiwa na hizo mashida zote, ako na sababu. Maybe kuna mlango alitaka kukufungulia. Aone vile unajua watu wengi kama ni watu wengine wangekuwa washanyonga huyu mtoto. I've seen nini mtu mwingine akimkomentia hapo ati auwe huyo mtoto, sijui hizo pesa yake biashara. Nonsense. Mungu anakupeanga kitu na sababu. Na huyu mwanamke aliposhika uvindo wa vazi la Yesu, damu yake ilikauka. Na Yesu akauliza, hey, nimesikia mshiko wenye sio wa kawaida, nani amenishika? Na disciples they were there wakiuliza, ai, nani huyo ameshika Yesu? Nani ameshika Yesu? Na pia kuna nini? Kuna wakati ambao unajua maombi, mimi huwa naamini maombi. Like me, I don't even trust in any person. Hata nikikuwa mgonjwa ati mnaniambia enda uombewe na Pastor Ezekiel, sijui enda no. Mimi I trust only Almighty Father. Na najuanga nikiwa na shida, nikipiga magoti hivi, nikiita Mungu wangu, anaitikanga. Look at the story of wale Paulo na Sila. Paulo na Sila walishikwa na wakawekwa gerezani. Lakini waliomba, wakaomba na milango ikafunguka. Just because they trusted that there is Almighty Father who is in heaven. Na matendo yake hayakuangi kama ya binadamu. Look at the story of Daniel. He was thrown in the den of the lions. Malions zilikuwa na njaa, zilikuwa zinasema oh, oh. So wenye walimtupa huko Danieli walikuwa wanajua hizo lions zitamkula, lakini hazikumkula because of faith. Mimi nataka kuambia Mama Gift akae na Yesu na achane na binadamu. Binadamu wengine watakusaidia, lakini upate moyoni kuna vile wamefunga hiyo kitu usisaidike. Kuna watu wanasaidianga tu waonekane. Mulisaidia Mama Gift, mumemtredisha huku kila mahali. Mnaweza fanya hata mtu ajiue. Mara kuna wenye wanasema oh, huyo mtoto sio wa Mama Gift, ni wa nani? Mtu anaweza toka hapa na mtoto wenye si wake. Kwani nyinyi hamjui kama immigration kuna kuanga na sheria, airport kuna kuanga na sheria? Simwache huyu mtoto wa wenyewe apone. The kid is innocent, hata hajui ni nini inaendelea. Munaendelea na kuwapiga mawe wae. Makosa ilishafanyika. Alikuja kuapologize. What is wrong with you? Hai, haki wa Kenya surely. Sasa kama pesa hazitoshi, mnataka afanye nini? Si huyo mtoto atarudi tena no nini back to where alikuwa. Mama Gift, kaa ndani ya Yesu na you trust God, trust that there is God who is in heaven.
Mwenye huwa ana heal. Kazi ya daktari ni kutibu, kazi ya Mungu ni kuponya kabisa. Huyo mtoto mtashangaa sana akitembea. Sasa na najua kuna deal ilienda wrong. Ndio sasa hii kitu ikakuja kwa mitandao. I know very well. There is something somewhere went wrong ndio mkaleta hii kitu kwa mitandao. Kwani ni siri? Hawa watu wanachangi. Na wewe Karangu, kila saa mbona unapatikananga kwa maskando za kuchangisha kuchangisha, na unapenda sana kuchangisha, unapenda sana mahali kuna changwa wewe. Kama sio wewe hizi vitu hazingekuja kwa mitandao. Anyway guys, tuombee baby Gift apone. Na unajua wakati ambao unaombea mtu mazuri, hayo mazuri yanakurudianga wewe mwenyewe. Ukiombea mtu mabaya, hayo mabaya yatakurudia wewe mwenyewe. I've seen a lot of videos pale kwa TikTok ati mmepost mtoto wake ati rest in peace. Hiyo rest in peace ikapate watoto wenu in Jesus name. Ndio usikie sasa hiyo uchungu. Anyway guys, bye bye for now.